Tumekuja kufungua semina au mafunzo kwa ajili ya matumizi ya nishati safi. Kwa hiyo Jeshi la Kujenga Taifa kama taasisi zingine za serikali zimeanza mchakato wa kuelekea huko, lakini bahati nzuri JKT tayari tuko mbele sana. Sasa hivi karibia 90% vikosi vyote vya Jeshi la Kujenga Taifa vinatumia nishati safi. Na nichukue nafasi hii kwanza kuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia REA ambao wameshirikiana na sisi kutuletea vifaa mbalimbali ili tuweze kuzalisha sasa nishati safi. Sasa hivi takribani kiasi cha shilingi bilioni 5 zimetolewa na REA na serikali kupitia REA kwa ajili ya JKT kuhamia moja kwa moja kwenye nishati safi. Tumepita hapa tumeangalia mashine ambazo zimetengenezwa na wazawa wa kwetu wa Tanzania, wanatengeneza mkaa mbadala, mkaa safi ambao unatokana na material mbalimbali au mabaki yanayobaki mashambani. Kwa hiyo tumepita tumeona uzalishaji wa ule mkaa safi.
Nichukue fursa hii kupongeza Jeshi la Kujenga Taifa kwa hii hatua kubwa ambayo wamepiga. Nadhani na nyie mmeona wenyewe kwamba haya mambo sio kwamba tunaongea, ni kwamba yapo na yanaendelea kufanyika, na haya yatafanyika kwenye kambi zote 22 kulingana na makubaliano ya kimkataba. Sisi kama REA bado tunatoa wito kwa taasisi mbalimbali ambazo zinalisha zaidi ya watu 100 kufuata maagizo ya serikali, ambapo ni kwamba wote wameagizwa kwamba kuhamia kwenye nishati ambayo ni safi. Huu ni mfano ambao ni halisi, wanaweza kuja kwa ajili ya kuomba, kwa ajili ya kujifunza. Kwa hiyo niseme tu kwamba pia Watanzania tutambue kwamba mkakati wa nishati safi unatutaka tutakapofika 2034 80% ya Watanzania tu wanatumia nishati safi. Kwa hiyo sisi kama REA, hizi ni taasisi za umma, lakini tunayo miradi mbalimbali ambayo inanufaisha wananchi kwa maana ya kaya moja moja.